Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika hadithi hii kusema qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake sallallahu alayhi wasallam, qul fil islam qawlan, aliposema qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo, ai kama umirta wa nuhita, yani kuwa na msimamo kama vile ambavyo umeamrishwa na Allah katika mambo ya amri, uwe na msimamo nayo katika kuyatekeleza. Wanuhita, na uwe na msimamo juu ya yale uliyokatazwa. Mulazamata at-tariqa bifi'li alwajibat, uwe ni mwenye kulazimiana na njia ya haki kwa kutekeleza yale mambo ya wajibu. Wa tarki almanhiyat, na uache yale yaliyokatazwa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Istaqim, kuwa na msimamo, simama imara, kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waman, na wale ambao taba ma'ak, wametubia pamoja na wewe. Waqala Allah ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayati ambazo zinaendana na hadithi hiyo kama alivyozileta Imam Nawawi, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika, tatanazzalu alayhim almalaikatu. Innal ladhina qalu, wale ambao wamesema, imana kwenye lafzi zao wametamka, kisha wakatekeleza kivitendo, thumma istaqamu, kisha wakasimama imara, wakawa na istiqama. Watu hawa waliosimama imara katika kauli na vitendo, natija ya mambo haya mawili, kuwa na msimamo katika maneno na vitendo, wakati wa kufa kwao, tatanazzalu alaihim almalaika, huwateremkia juu yao malaika, alla takhafu wala tahzanu, wakiwaambia malaika hawa, alla takhafu, msihofie nyie, imana msihofie maisha yajayo baada ya mauti yenu, msihofie kitu, wala tahzanu, na wala msihudhunike juu ya maisha yale mlioacha duniani, msihudhunikie kwa sababu kifuatacho ni kizuri zaidi. Imana inda almauti tubashiruhum biqaulihi tabaraka wa taala, wale malaika wanawabashiria wakati wa mauti yao maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, alla takhafu, msihofie, msiwe na hofu, wala yani msihofie juu ya maisha ya haya yafuatayo, msiogope baada ya mauti yenu, kwa sababu nyie mlisimama, mlisimamia mlichokisema, mlichokizungumza, qaulan wa fi'lan, mlisimama katika yale, yani mliyasimamia yale mliokatazwa na Allah kwa maneno na kwa vitendo, mlisimama imara. Natija ya jambo hili ni kuwa sasa msihofie, yani hamna nyie yafuatayo juu ya maisha haya ya mauti kitu kibaya, hamna kwenu nyie adhabu. Kwa sababu gani? Mlisimama imara katika istiqama ya maneno na vitendo juu ya yale mliokatazwa na yale mlioamrishwa. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati, na jibashirieni, wa abshiru, na bashirieni pepo, allati kuntum tu'adun, pepo ambayo nyie mmekuwa mkiahidiwa, mtaingia peponi, mtaingia peponi. Basi wakati wake ndio huu sasa. Msihudhuniki juu ya kuacha majumba yenu, wake zenu na kadhalika, wala msiwe na huzuni juu ya huku mwendako, msiwe na hofu kwamba mtaadhibiwa. La, nyinyi mlisimama imara. Sema hii aya zimekuja kuonyesha faida ya istiqama katika maneno na vitendo. Kuna watu wana istiqama ya maneno, sio mchezo, lakini ukija katika vitendo sifuri. Sasa istiqama itakiwa qaulan fi'lan, na kuna watu wana istiqama ya vitendo, lakini bimaana vitendo vile khati'an na mafhumu ya kimakosa, hayana mafundisho sahihi katika kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wana istiqama na batil, kuna watu wana istiqama na bid'a, kuna watu wana istiqama na masala ya kikhawarij, huwageuzi wala huwapindui katika kile wanachokisimamia, lakini hakina mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, atakayezusha katika jambo letu hili la dini, bimaana amezusha kwa kulisimamia, kulitekeleza, ma laysa minhu, Hayo maelekezo yetu, huwa raddu, lenye kurudishwa jambo lake. Kwa istiqama yatakikana katika yale mambo ambayo ni sahihi.